Kuna baadhi ya sheria zipo, lakini eza kwanza kunatokea sitafahamu, kwa sababu sheria moja unakuta inasimamiwa na mamlaka zaidi ya moja, na inajisi kila mamlaka jinsi ana nafasi kwanza. Kwa hiyo unamkuta mfanyabiashara mmoja anavutwa shati na watu zaidi ya 11, wote wanataka, huyu anataka tozo kwa huyu, anataka tozo kwa huyu. Kumbe ilikuwepo tu, ilikuwa kama kinatayarishwa chombo kimoja kilikuwa kinatosha kabisa kumsimamia mfanyabiashara yule.
Historia inaonyesha Zanzibar ni kitovu kikuu cha biashara tangu enzi za wakoloni. Zanzibar imekuwa ikiongeza pato kubwa la taifa kutokana na biashara zinazofanywa na wananchi wake. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona ipo haja ya kudhibiti na kulinda wananchi wake kwa kuunda sheria ambazo zitasimamia wafanyabiashara kufanya biashara zao kwa urahisi. Katika sheria hizo kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinawakabili wafanyabiashara. Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO katika kutekeleza mradi wa kuondoa migogoro ya wafanyakazi wamekutana na wadau wa sekta mbalimbali za serikali ili kujadili sheria hizo pamoja na kutoa mapungufu yaliyopo katika sheria hizo na baadaye kutoa mapendekezo kwa serikali ili kuondoa migogoro baina ya wafanyakazi na mamlaka husika, kama mkurugenzi mtendaji wa ZAPAO Hassan Nassor Mohamed anavyoeleza.
Tupo katika utekelezaji wa mradi huu wa kuwajengea uwezo wafanyabiashara wadogo wadogo au wajasiriamali wadogo wadogo ili kupunguza migogoro iliyokuwepo baina yao na zile taasisi zinazosimamia shughuli zao ili kupelekea ufanisi katika shughuli zao za kila siku. Kupitia katika utekelezaji wa mradi huu kuna component ya kufanya review ya sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinasimamia shughuli zao, ambao ndio kitendo ambacho tumekifanya hapa. Hapa tumekuja kujaribu kuziwasilisha baadhi ya sheria au kanuni zilizokuwepo na tumeziwasilisha kwa wadau, maafisa wakati wa sekta mbalimbali za serikali ili nao waingize input zao. Lengo ni kupata input kutoka kwa wadau, ambaye kwa sababu mwisho wa safari tunataka kutoa waraka ambao tutawapeleka katika mamlaka husika, zile mamlaka ziweze kuona ile gap au yale mapungufu ya sheria yaliyokuwepo, ambayo hayo kumbe ndio hasa yanayoleta mizozo na kutokuelewana baina ya wafanyabiashara wadogo wadogo na zile mamlaka zilizokuwepo za serikali ambazo zinasimamia hizi shughuli zilizokuwepo.
Aidha, amesema wanatarajia kukutana na wafanya biashara ili kutoa maoni yao, kutengeneza waraka ambao utatoa mapendekezo yao ili kubadilisha baadhi ya sheria hizo.
Hii sheria ina step tatu za kukutana na wadau. Tumeanza na maafisa wakati hawa, wao watupe zile wao kama wao wanahisi nini. Then tutakuja kuwakusanya wafanyabiashara wenyewe tuwaambie, jamani, haya ndo kweli yana nini, haya tuliyapata kutokana kwa maafisa ndo haya tu. Wanaweza wakati, alafu then tunakwenda katika maafisa wa rank ya juu, tunakusanya tufike mpaka tutakuja kufanya kikao na wawakilishi. Ila kwamba naye tulipokutana na maafisa wa ngazi ya kati walitupa hili, wafanyabiashara walitupa hili, hebu kwa pamoja sasa na nyinyi tunakuleteni, hebu tukione hichi ndo kweli. Then hapo ndo tutatoka na huo waraka ambao tulisema kama ni mapendekezo yetu kwa serikali, sisi tumeona nini katika swala hili.
Wakitoa maoni yao, wadau walioshiriki katika mkutano huo kutoka sekta mbalimbali wamesema changamoto kubwa iliyopo ni kutotekelezeka kwa sheria hizo, hivyo ipo haja ya kuanzisha chombo kimoja ambacho kitajumuisha wafanya biashara wote ili kuondoa migogoro na mamlaka zinazowabana wafanya biashara, pamoja na kuwataka wanawake kuwa na mashirikiano ili kupata elimu itakayowasaidia katika biashara zao.
Ipo haja sasa ya kuanzishwa chombo kimoja ambacho kitawasimamia wajasiriamali wote kama wenzetu, sio kwamba wajasiriamali wenye viwanda wako SMIDA, wajasiriamali wadogodogo rejareja wenye mama ntilie wenye maduka madogo madogo wapo uwezeshaji. Watu wenye ulemavu na wao wana jumuiya zao. Ukija kuna program mbalimbali za uchumi wa buluu, wapo wajasiriamali wa sekta za kilimo. Almuhimu ninachokiona kuanzishwa kwa chombo kimoja ambacho kitawasimamia, sheria hiyo itawasimamia wote wajasiriamali kwa ujumla kwa ajili ya kupata tija na manufaa katika kile wanachokifanya.
Changamoto ambazo wanakumbana nazo ambazo zinagusana hasa na udhibiti ama usimamizi wa kisheria katika shughuli zake za kibiashara za kila siku. Na kwa sababu tumelenga kuangalia wafanyabiashara wadogo wadogo hususan wanawake na vijana, kuna kuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo fursa hii iliyopatikana itakwenda zaidi kutengeneza mapendekezo ama maoni ambayo yatawasilishwa katika taasisi husika ili kujaribu kutengeneza mazingira rafiki ya kibiashara ambayo hayatakuwa na migongano na misuguano baina ya wafanyabiashara wadogo wadogo kukimbizana au kufukuzana na taasisi zinazosimamia au zinazodhibiti biashara zile ambazo zinasimamia sheria kwa upande wa serikali.
Sheria zimelenga wanawake na vijana na ni sheria zenyewe ambazo ni za business, eh? Kwa hiyo sheria zipo nyingi, lakini sheria za small industrial business zimelenga wanawake na vijana kwa sababu hii ni sera kwanza ya serikali ambapo mwanzo wake ilikuja katika vision ya 2020 na utekelezaji wake umeweka maazimio maalum. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendelezo wa sera ya serikali kwamba wanawake na vijana nao waingizwe katika mkondo wa biashara, lakini sasa hivi kuna vision mpya ya 2050 ambapo utekelezaji wake ni kupambana na biashara, yani kuwekwa na competition ya biashara kwa wanawake na vijana. Kwa hiyo tukija katika upande wa sheria, yani au interpretation of the law, manake lazima kuna kuweko na source ya hicho kitu. Kwa hiyo source yake ni sera ya serikali na ni utekelezaji wa agizo la serikali.
Changamoto zinazowakumba vijana na wanawake kiujumla, na tumeona kwamba changamoto nyingi zina mahusiano ya fedha, kwamba wanawake na vijana wanakosa mtaji, wanakosa pia kupata mikopo ambayo wanalalamika kuna mambo mengi ndani ya mikopo, ikiwemo unyanyapaa, ikiwemo muda kuweza kupata mkopo na mrejesho wa mkopo. Chengine ni kwamba wanawake wanashindwa kupata training. Training nyingi zinatolewa, lakini zinatolewa zaidi ya watu wa mjini ukilinganisha na watu wa vijijini. Na chengine kikubwa ambacho kinapatikana ni soko. Wanatengeneza bidhaa wanawake pamoja na vijana, lakini soko linakuwa shida ndani na pia soko la nje. Wanajaribu lakini haijafikiwa lile lengo. Na kutokana na changamoto hizi basi wanawake ni kilio chao kwamba zizidi kuweza kutatuliwa ili tuweze kufikia ile dira ya maendeleo ya mwaka 2050.
Mradi huu wa kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo wadogo una lengo la kupunguza migogoro baina ya wafanyabiashara na mamlaka husika na umefadhiliwa na shirika la LSF. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.